Tumezungumza hapo, wanasema mto Songwe huu sasa ni kama hauna maji. Hauna maji kwa sababu watu wameharibu sana vyanzo vya maji. Watu wamekatakata miti huko milimani, wanachoma mkaa. Hatuwakatazi sana kwa sababu huku vijijini bado nishati ya kuni inahitajika sana, lakini kuwa na mpango bora wa matumizi ya ardhi. Kwenye kijiji chenu mkipanga mpango wa matumizi bora ya ardhi, mkapanda msitu wenu wa kijiji ambao mtautumia kama nishati, alafu hii miti mingine endelee kuzalisha hewa nzuri, lakini na kuvutia mvua izidi kunyesha, na hii mito endelee kuwepo ili watu waendelee kupata maji, kwa sababu yani kila kitu ni maji. Unaona mifugo, unapita barabarani inahangaika maji. Binadamu hawezi kushinda bila kunywa maji, na wanasema human body ni 75% maji. Sasa kama maji ni asilimia 70 ya mwili, asilimia 75 ndani ya mwili wa binadamu, maana yake maji ni uhai.